Wasogee upande mmoja. Studio, tuendelee tafadhali. Tambua uwepo pia wa meya wa jiji la Arusha. Tambua uwepo wa meya wa jiji la Arusha. Hii ndiyo Arumeru. Aliko mama Arumeru tupo. Aliko rais wetu Arumeru tupo. Haya, sasa ndivyo hivyo studio. Wana Arumeru sasa tuonyeshe mambo yetu. Mheshimiwa sana Amiri Jeshi wetu mkuu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakaribia sana kufika na amekwisha karibia. Moja kwa moja sasa tunataka tumpokee rais wetu na amiri jeshi wetu mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sasa kila moja changamka namna ile, changamka namna ile. Twende kazi studio. Twende, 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 twende. Kila mmoja mkono juu. Hapo ndipo. Twende, twende, twende. Nyanyua mkono juu kila mmoja. Ndio hivyo. Twende.
Changamka, changamka, changamka. Changamsha namna hiyo, ruka, rusha mkono juu. Mpokee mama, mpokee mwenyekiti wetu, mpokee amiri jeshi mkuu namna hiyo. Haya, kwa vijana hapa, unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi namna hiyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amesindikizwa na zaidi ya zile zilizopita. Hii ndio fundisho kwamba Arusha tuko na mama. Jambo la mama ni jambo la wana Arusha, wanaume pia tunakwambia ndivyo hivyo. Tazama, tazama, hiyo ni historia. Na vijana wa bodaboda wameweka heshima ya Arusha, heshima ya kaskazini. Tazama barabarani huko, ndio utajua Arusha inaleta heshima namna gani. Piga kelele, piga kelele, piga kelele! Hiyo ni Mheshimiwa Rais. Hapa ndio inaangaliwa kama heshima yake. Hii ni heshima kwa Tanzania namna hiyo. Hiyo ndio heshima, hiyo tunakuambia kaskazini tunamwelewa mama, tunamwelewa Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi wetu mkuu. Twende namna hiyo, twende namna hiyo, heshima. Wapi mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, kijana, kijana, piga kelele, nyosha mkono juu, mkono juu, mkono juu, twende, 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 twende. Twende, mkono juu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kafika namna hiyo. Punga mkono juu. Wote kwa kijana, twende! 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 Punga mkono kwa Mheshimiwa Rais. Punga mkono kwa mama yetu. Amiri Jeshi Mkuu. Twende namna hiyo. Namna hiyo. Asante sana namna hiyo. Wapi Arumeru, piga kelele Arumeru oye! Arumeru oye! Amiri Jeshi wetu mkuu Mama Samia Hassan oye! Piga kelele kwa Mheshimiwa Rais wetu, piga kelele. Wana Arumeru, punga mkono kwa Mheshimiwa Rais, punga mkono. Punga mkono. Hii ni habari. Haya, ukitaka kuna tumesema. Alipo mama, alipo mama. Asante sana. Mchungaji Pallangyo na shehe wetu wa wilaya na mshiri mkuu, mshiri wetu mkuu tayari tunakusogea. Shehe wa wilaya Mchungaji Pallangyo wanakosa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Amani ya Bwana iwe juu yenu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na msafara wako na ndugu wa Arumeru kwa jumla. Nichukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume na mitume wote kwa jumla. Pia nichukua fursa hii kwa ufupi kukuombea dua Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama ni mama. Mama hata katika viongozi wa dini mafundisho kwamba mama kwanza. Ukiwa na wazazi wawili, baba na mama, wakakuita mwanangu kwa wakati mmoja, kwanza kamsikilize mama. Na hata ukiwa na zawadi unapokwenda kuwapelekea baba na mama, kwanza mzidishie mama. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu akulinde katika safari yako na akupe afya uweze kutekeleza majukumu yako. Pia na wasaidizi wako Mwenyezi Mungu awajalie wafanya kazi kwa uadilifu na amani. Mwisho tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie, atujalie, atuletee mvua ya amani na rehma, na pia katika msafara wako Mwenyezi Mungu akulinda kwa namna moja au nyingine, maadui wako wengi. Kwa kusema haya machache, niseme pamoja na wananchi wote wa Arumeru, kwa dua hii fupi wote tunyanyue mikono tuseme amina mara tatu. Amin, amin, amin.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekuleta kwetu Usa River salama, na mimi nichukue nafasi ya kukuombea Mungu akujalie neema katika uongozi wako, nchi yetu endelee kustawi na kubarikiwa. Tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakurudishia sifa na kukuambia asante, kwa maana uongozi watoka kwako. Asante kwa kutupa kiongozi wa taifa letu, Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na leo umempa neema ya kufika kwetu hapa Usa River. Mungu tunakushukuru. Tunamuombea Mungu wa mbinguni umtunze, umlinde, umpe afya njema, umpe hekima yako, umuongoze katika mema yote. Ili yale yote Mungu wa mbinguni anayofanya katika taifa hili, yaliongoze taifa letu kuendelea kwa kisiwa cha amani, na sisi tuendelee kustawi ye Mungu katika taifa hili.
Nishamuona.
Tunaomba Mungu umwezeshe hata anapoenda kuhutubia umma huu ya Bwana Mungu wa mbinguni akakidhi kiu ya haja za watu wako, na sisi wote tuungane pamoja kulijenga taifa letu. Na hata atakapotoka hapa, Mungu umuongoze katika shughuli zake za kila siku, ukimlinda kwa utukufu wa jina lako Mungu wa mbinguni. Amen.
Amina. Wamemsimamisha mapema, atachoka. Alafu tukisogea sogea wamsogeze. Atachoka na mtoto mgongoni, si maskhara.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, viongozi wote katika msafara wa Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, na wasalimu salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Rais, tunatanguliza shukrani zetu kwa kushukuru wewe kutembelea sisi katika mkoa wa Arusha pamoja na wilaya yetu ya Arumeru, hususan Meru. Tunakushukuru sana kwa ujio wako, ni baraka kwetu. Tunatambua kazi unazozifanya katika taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miradi ya maendeleo, lakini pia na ulinzi wa usalama wa taifa. Tunakutakia baraka za Mungu, tukisema karibu sana kwetu Meru, na utusaidie katika masuala yote ya kimaendeleo huku Meru, hususan miundombinu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Meru oye! Arumeru oye! Arusha oye! Nawashukuru ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako ya mkoa, Katibu Tawala, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Meru na timu yako, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Arusha, ni pamoja nami niko na mawaziri na hapa niko na waziri wa kilimo ndugu yenu Bashe, niko na naibu waziri ardhi, niko na naibu waziri maji Mary Mahundi, niko na naibu waziri wa fedha Hassan Chande, na niko na naibu waziri wa ujenzi. Tumesimama kuwasalimia kwa sababu tulikuwa Arusha kwa siku ya 4 leo. Nimekuja na mawaziri wangu tujifungie kidogo, tutafakari jinsi tunavyokwenda na nchi yetu, tulivyoendesha nchi, wapi tumepungua, wapi tulipwaya. Na tunawashukuru sana wananchi wa Arusha, mmekaa nasi kwa siku 4 vyema, tumeweza kupika, mawaziri wetu wamepikika. Na niwaahidi kwamba sasa niko na makatibu wakuu pia nawaona hapa, katibu mkuu wa maji. Niwaahidi kwamba sasa wamepikika na wanakwenda kufanya kazi za wananchi. Sasa katika kufanya kazi za wananchi lazima tuwasikie wananchi wanasemaje. Kwa hiyo nimkaribishe kwanza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukaribishe Meru, alafu DC, alafu mbunge wa eneo hili, tusikie yaliyopo hapa, tuyabebe tukayafanyie kazi.
Ndugu zangu, naomba tunyoshe mikono, asiyenyosha mchawi. Samia Suluhu oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakukaribisha sana Arusha. Lakini leo kwa nafasi maalum wewe mwenyewe umeamua wasalimia wana Arusha kabla hujatoka. Nikuhakikishie kwamba mkoa uko salama na uko salama kwa sababu ya wananchi hawa unaowaona wananchi wako, na shughuli za maendeleo zinaendelea kwa kasi. Mheshimiwa Rais, hapo uliposimama Arumeru ndiko ambako kwa kiwango kikubwa chakula cha mkoa wetu na mikoa ya jirani kinatoka. Hapa ndiko kwenye wakulima kwa asilimia kubwa, na ndio wanafanya kazi ya kutulisha mkoa wetu na mikoa ya jirani. Kwa hiyo hapa changamoto zote utakazozisikia, na nishukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yako, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, kazi zinafanyika na baadhi ya changamoto mawaziri wako wanazifanyia kazi kwa nguvu sana, pamoja na wawakilishi wetu wa bunge kutuwakilisha wakati wote, lakini kazi inafanyika kubwa. Labda niseme mambo moja au mawili kwa niaba ya wananchi, na najua wabunge nao watapata nafasi. Arumeru kwa sababu ya kilimo kuna changamoto ya ardhi kwenye baadhi ya maeneo, na tayari tumekuwa tukiwasiliana na wizara husika. Kuna changamoto za mashamba yaliyofungwa ambayo tumeongea na Wizara ya Fedha, tumeongea na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Ardhi, yanafanyiwa kazi. Lakini bado kuna changamoto ya mabarabara kwa sababu ya miteremko na milima mikali. Wakati baada ya misimu ya mvua, basi barabara nyingi zinakuwa si kwenye hali nzuri. Na vile vile bado tunapambana na miradi ya maji, ingawa miradi imekuja mingi sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, imekuja miradi mingi sana na yote inatekelezwa. Sisi nirudie tena kwa niaba ya wana Arusha kukushukuru sana, na sisi tukuahidi tunakuombea, tunakuunga mkono na tutahakikisha yale yote unayoelekeza na ndoto zako kwa Watanzania yanatekelezwa. CCM oye! Na niombe Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, Niwatambulishe kwa jumla tu viongozi wenzangu. Niombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu na viongozi wote ngazi ya mkoa na wilaya tunyoshe mikono, Mheshimiwa Rais awatambue. Na wanachama wote CCM oye! Niombe niwatambulishe viongozi wangu, wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Arumeru akiongoza Mheshimiwa Emanuela Kaganda Mtatifikolo. Niwatambulishe wabunge, waheshimiwa wabunge, yuko Mheshimiwa mbunge Mrisho Gambo wa mjini, Catherine Magige, viti maalum mkoa, Zaituni Swai, Mheshimiwa Dr. Pallangyo, Mheshimiwa Lembris, wabunge wetu wamewakilisha wengine wote. Nitambue madiwani waliopo. Nitambue wenye viti wa vijiji na vitongoji waliopo. Wananchi kwa umoja wetu naomba niwatambue wote, bila kumsahau mshiri mkuu, kiongozi wa washiri, viongozi wa kimila wa kabila la Wameru. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Nakushukuru mkuu wa mkoa, Mheshimiwa DC. Jamani, nimewaletea DC mfupi lakini anachapa kazi. Ni mfupi lakini anachapa kazi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana kwenye wilaya yetu ya Arumeru, na viongozi wote wa chama na serikali mliopo mahali hapa, karibuni sana kwenye wilaya yetu ya Arumeru. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wilaya ya Arumeru tukiongozwa na wazee wetu wa mila, pia viongozi wa dini, viongozi wa chama, viongozi wa serikali na wananchi wote kwa ujumla, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa ambayo umetupatia wana Arumeru. Tunajua una wilaya nyingi, kwa nafasi yako ungeweza kuchagua kwenda wilaya yoyote, lakini ukasema hapana, ngoja nipite na kuwasalimia wana Arumeru. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tulipopokea taarifa hii, wananchi wa Arumeru waliniambia, Mheshimiwa DC, tunajua kwamba ni mgeni, lakini tuko pamoja. Heshima hii aliyotupa mama lazima tumrudishie heshima. Kwa hiyo ndio maana unaona umati huu umefurika na wengine wamechelewa tu kutoka kanisani. Leo hapa pasingetosha. Mheshimiwa Rais, wana Arumeru tunakushukuru sana. Wana Arumeru wanakushukuru sana. Wameniambia na wamenituma nikwambie wanafurahishwa sana na utendaji wako, jinsi unavyotuwakilisha kwenye nyanja za kimataifa. Kupitia Royal Tour umefungua fursa nyingi za maendeleo. Umesikia kwamba wana Arumeru ndio wakulima, kwa hiyo tunalisha mahoteli yote ya hapa Arusha, na kwa kupitia ile fedha ya 10% kwa wanawake na vijana, basi tunaendelea kuimarisha vikundi vya kina mama na vijana hasa kwenye kilimo. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunalisha mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani. Tunakukaribisha sana Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuchapa kazi, wilaya yetu iko salama kabisa na tunafanya kazi kwa karibu sana na chama. Tuna ushirikiano mkubwa sana. Tunakukaribisha sana, na wakati mwingine utakapopita basi usikose kutusalimia.
Karibu sana na tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza na kukubariki. Asante.
Nakushukuru Mheshimiwa DC. Sasa tumkaribishe mbunge mwenye jimbo, alafu mbunge viti maalum ataingia. Viti maalum mko wangapi? Wawili? Haya, jitayarisheni wote kuingia haraka haraka lakini.
Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Arumeru Mashariki hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa mbunge, toa kofia tukuone. Lazima wahakikishe anayeongea ndio mbunge wao, si ndio? Endelea sasa.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa hii nafasi, lakini nikushukuru zaidi kwa kutenga muda wako kusimama hapa Usa River, halmashauri ya Meru na jimbo la Arumeru Mashariki kutusalimia na kutusikiliza. Salamu za awali zimeshatoka. Mimi niseme kwamba nakupongeza sana kwa jinsi ambavyo unawatumikia Watanzania. Umeonyesha kwamba wewe ni kiongozi mahiri, unalibeba taifa hili kama mama anavyobeba familia yake. Umetufanyia mambo mengi. Nikisema niamue kuyazungumza hapa tutakesha. Itoshe kwamba nakupongeza na tunakushukuru. Nakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umependelea jimbo letu katika miaka miwili iliyopita ambayo ulikuwa ofisini. Jimbo letu umetupatia fedha nyingi za maendeleo. Miradi mingi imetekelezwa sekta zote. Sekta ya maji tulipata takriban bilioni 2, bilioni 10 na milioni kama 600. Lakini pia kwenye sekta ya barabara ndani ya miaka miwili tumepata bilioni 5. Lakini pia sekta ya afya umetupatia takriban bilioni 2.5 ndani ya miaka miwili ya uongozi wako. Tuseme nini wana Arumeru Mashariki, ni kukushukuru na kukupongeza. Lakini Mheshimiwa Rais, penye mafanikio pia pana changamoto. Changamoto kubwa kabisa kwenye jimbo letu hili ni barabara. Mkuu wa mkoa alisema kwamba barabara zetu zinapanda milimani kwenye miteremko. Ni kweli tuna shida hiyo, na tiba yake ni barabara zenye tabaka gumu. Nadhani nakumbuka nishawahi tena kukuambia kwenye mkutano wako ule ambao uliposimama Tengeru mwaka juzi kwamba barabara zetu bila tabaka gumu tutakuwa kama tunajaza maji kwenye gunia. Lakini nashukuru serikali inafanya juhudi, inajitahidi. Serikali yako mpaka sasa imehakikisha kwamba barabara zetu nyingi ni za changarawe sasa hivi. Lakini barabara ya Keri kutokea Sangis kwenda mpaka Ndombo ambayo ilikuwa ni ahadi ya rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete Mrisho ambaye alitoa miaka 2012 imeanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini nipende kuambia kwamba nashukuru tumepata kilomita 1. Lakini kwa nature ile ahadi ambayo sasa hivi ni miaka 10 tangu tumeipata, kilomita 1 tunaona kwamba ni kidogo sana. Tunakuomba leo utoe tamko hiyo barabara iende kilomita 7 mpaka kule mwisho, kwa sababu ni barabara muhimu, inakwenda inawezesha wananchi wanaolima carrots na viazi kuleta mazao yao sokoni. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo, hapa tulipo tuna ahadi ya kilomita 5 za lami ambayo ilitolewa na Rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2015. Hiyo ahadi bado tunaisubiri.
Na kuomba utoe tamko leo ili na huu mji upate lami. Nyongeza ya hayo, Mheshimiwa Rais, huu mji ulitamkwa kama ni mamlaka ya mji mdogo mdogo yapata sasa miaka 13 toka mwaka 2009, lakini hakuna barabara hata moja ya lami ambayo imejengwa kuingia kwa wananchi. Nadhani tiba pekee ya hiyo ni kuweka huu mji wa Usa River kwenye mpango wa TACTIC ili tuweze kufaidi ile miradi ya miundombinu ambayo itanyanyua kiwango cha mji huu na kufanya mji kamili. Lakini pia ikiwezekana, ikupendeza wewe, huu mji upandishwe hadhi uwe mamlaka kamili, kamili ya mji, kwa sababu sio mji mdogo tena. Kwenye eneo la maji, jimbo limepata maji mengi sana, miradi mingi ya maji nimetaja pale awali, lakini hapa tulipo kuna changamoto ya maji tena kubwa sana. Tuna changamoto na nimezungumza na mkurugenzi wa AUSA, amesema wameshatoa wamebudget bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kutatua ili tatizo. Nikuombe Mheshimiwa Rais ulitolee msisitizo wananchi wapate maji eneo hili. Tuna kituo cha afya ambacho tuliamua tuchimbe kisima, lakini kile kisima bado hakijachimbwa. Nadhani ni muhimu sana kile kituo kipate kisima chake, kwa sababu maji yanaposekana kwenye kituo cha afya ni changamoto kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Rais, pia barabara ya Mbuguni inaanzia Tengeru kwenda mpaka Mererani, inaunganisha mikoa miwili, Arusha na Manyara. Barabara hii imepitisha fedha nyingi sana za TANZANITE ambazo zimejenga mji wa Arusha. Tunakuomba leo utoe tamko, ile barabara ni muhimu ikajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini Mheshimiwa Rais, mwaka 2020 hapa hapa Usa River tulipata ahadi ya barabara ya lami Malula Kibaoni kwenda mpaka Ngarenanyuki. Nilikuomba ulipofika mwaka 2020 na 2021 wakati tuliposimama Tengeru, tunategemea sana kwamba katika utawala wako utatuhakikishia kwamba hiyo barabara imejengwa kwa kiwango cha lami na hatimaye itumika kama bypass ambayo itaunganisha barabara ya kwenda Nairobi na Manga na barabara ya Moshi pale Kibaoni Malula. Lakini pia tumekuwa nazungumza na wenzangu kwamba hii bypass ya magharibi ambayo inaishia hapa Mshikamano Makumira ni vyema ingeendelea mpaka mwisho wa Old Moshi Road, kwa sababu bado msongamano ni mwingi sana. Nishukuru serikali yako ya Chama cha Mapinduzi. Barabara hii ya njia nne imeishia Tengeru, lakini uamuzi tayari umeshapita na hakuna objection kwamba itajengwa kwa njia nne mpaka junction ya Momela. Tunashukuru sana kwa hilo, lakini tunaomba ikipendeza na Mungu akipenda pia hii barabara ya njia nne iende mpaka Kia, kwa sababu bado jam ni kubwa sana kutoka Kia kwenda mpaka Arusha. Mheshimiwa Rais, naona watu wamenisimamia hapa kwa leo na kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Changamoto ni nyingi, lakini nisisahau kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema kwamba ili jimbo ndio basket ya chakula kinacholisha mji wa Arusha na mikoa mingine ya jirani. Tunaomba tupatie skimu kadhaa za umwagiliaji. Eneo la Shabari Burka mahali wanaita Marurani, tukiwekewa pale skimu ya umwagiliaji itapunguza shida iliyoko kule Mbuguni na Shabari Burka. Lakini pia eneo la Malula bado kuna sehemu ambayo maji yanakuja yanavuruga watu, badala ya kuacha yavuruge mashamba ya watu, ni vizuri wakaweka skimu ya umwagiliaji pale, hatimaye chakula kizalisho cha kutosha. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Karibu tena Arumeru Mashariki.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge. Wabunge viti maalum dakika mbili mbili.
CCM oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kukupongeza. Ndani ya miaka yako miwili ya uongozi wako umeimarisha diplomasia ya kimataifa, pia umeimarisha demokrasia katika nchi yetu, umeimarisha uchumi katika kilimo na biashara, umewasaidia watu mbalimbali kuwawezesha katika mitaji ya mikopo. Mama Samia, rais wetu mpenzi, wanawake wa Arusha tunakushukuru na tupo pamoja na wewe. Mama, umeleta miradi mikubwa sana katika mkoa wetu, umegusa kila nyanja, maji, elimu, barabara na mambo mengi ya msingi. Tunakushukuru sana. Katika eneo hili tu la Meru umeleta miradi mikubwa ya maji katika kata ya Maji ya Chai, Kikatiti, Ngarinanyuki, Songoro, Ngarisambo. Mama, tuna mengi sana ya kukushukuru. Asante sana mama. Naomba nimalizie kwa kukuhakikishia watu wa Arusha tuko pamoja na wewe na mpaka 2030 hatuna mwingine, ni wewe peke yako. Mama oye!
Mama Samia oye! CCM safi! Arusha oye! Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, nimesimama hapa kwa heshima kubwa. Kwanza nikushukuru kwa mambo mawili. Ujio wako wa mara kwa mara katika mkoa wetu wa Arusha ni baraka sana kwetu, lakini vile vile maendeleo unayotuletea wana Arusha ni makubwa na tunayathamini sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nina jambo moja ambalo naomba nilete tena kwako kwa mara nyingine, ni kuhusiana na mashamba maua ya mboga mboga na maua. Mheshimiwa Rais, mashamba haya ni muhimu sana kwa uchumi wa mkoa wa Arusha, lakini kubwa zaidi kwa uchumi wa Tanzania. Mashamba haya ni muhimu kwa ajira ya wananchi, lakini vile vile kutuongezea fedha za kigeni. Mheshimiwa Rais, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti ya kudumu ya Bunge, na mara kadhaa tumekuwa tukishauri serikali kufufua mashamba haya kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Kwa naomba Mheshimiwa Rais ulichukulia jambo hili kwa umuhimu na uelekeze serikali yako basi waweze kufufua mashamba haya ili basi uchumi wetu uweze kuimarika. Mheshimiwa Rais, kwenye hilo hilo pia kuna wafanyakazi zaidi ya 500 ambao wanadai mafao yao. Mheshimiwa Rais, naomba ulichukulie swala hili kwa umuhimu wake. Mheshimiwa Rais, kwa kusema hayo machache, tunakupenda sana wana Arusha na karibu tena. Asante sana.
Arumeru oye! Sasa wana wa Arumeru, mmeshanishtaki kwa bosi wangu. Mnamjua bosi wangu? Mwenyekiti wa chama mkoa. Yeye ndo alinipa ilani, kasema Arusha shida zangu hizi, nataka serikali zitekeleze. Sasa mmeshasema yale ambayo bado hatujayatekeleza. Sasa ngoja nimpandishe bosi wangu aseme kidogo, halafu watu wangu wanaonisaidia waanze kujibu yale yaliyosemwa hapa. Bosi, karibu.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Arusha oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, hujashtakiwa. Sehemu kubwa niliyoisikia hapa ni pongezi ya kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali yako ya utekelezaji wa ilani hii ambayo ndiyo yenye serikali kupitia Chama cha Mapinduzi. Moja, na kushukuru Arusha, mahaba yake kwako ni makubwa. Lakini la pili, nina uhakika, sina wasiwasi, haya ambayo hawa viongozi tuliowaweka madarakani wameyazungumza ndiyo ambayo tulitegemea wazungumze, wananchi hawa ambao wanawawakilisha wasikie, lakini na wewe Mheshimiwa Rais uyasikie. Sina wasiwasi haya yanaenda kupata majibu haraka kwa sababu huchelei. Mheshimiwa Rais, naomba niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama endelea na kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Nakushukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Sasa ni zamu ya wasaidizi wangu kujibu yale ambayo yamesemwa hapa. Karibu sana naibu waziri ujenzi. Kuna vibarabara kadhaa vimezungumzwa hapa. Hebu tuambie mipango ikoje? Bango tumeshaona. Na mlishasemewa, shusheni watu waone mbele. Asante.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Arusha oye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wananchi wote nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi ni naibu waziri wa ujenzi na nimemsikia Mheshimiwa mbunge, naamini na wabunge wengine wakielezea changamoto chache zilizopo za miundombinu na hasa barabara. Mheshimiwa Rais, nataka tu niwajulishe wananchi kwamba Mheshimiwa Rais katika marais Afrika ndiye mshindi wa kusimamia na kutengeneza miundombinu na hasa barabara katika marais wote Afrika. Mheshimiwa Rais ameamua kuifungua Tanzania na sisi ndio tunaomsaidia kusimamia miundombinu, akihakikisha wananchi wafanye biashara kwa urahisi, kwa uharaka na kwa bei nafuu. Na hata hiyo Royal Tour haiwezi kafanikiwa kama miundombinu yetu haijakaa vizuri. Mheshimiwa Rais, katika barabara alizozitaja Mheshimiwa mbunge kaka yangu, ziko barabara tunazosimamia Wizara ya Ujenzi, lakini ziko zinazosimamiwa na TARURA. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, tumezipokea hizo barabara, lakini ziko ambazo nitazielezea na zingine ambazo Mheshimiwa Rais ulitoa ahadi, ulitoa maelekezo na tunazitekeleza ili wananchi hawa wajue nini unafanya katika mkoa wa Arusha hasa kuhusu miundombinu. Mheshimiwa Rais, hapa tuliposimama ulipomaliza barabara ya njia nne, tumeanza na tumepata no objection ya JICA. Tuna review design, yani tutapitisha usanifu mpya, tunaanza mara moja, tutatengeneza kilomita 10 na tutazidisha kilomita 1 kutoka hapa Usa River kuwa njia nne. Na katika huo mradi Mheshimiwa Rais, pia litajengwa daraja la Kikafu, daraja jipya, sehemu ambayo inatoa sana ajali. Na katika huo mradi pia tutajenga kilomita 8 ndani ya mji wa Moshi. Mheshimiwa Rais, ulitoa maelekezo barabara ya Mto wa Mbu Loliondo kilomita 30, Sale Loliondo kilomita 10 zimetangazwa, na kutoka Mto wa Mbu kuelekea Loliondo kilomita 20 tuna review design, muda wote tutaitangaza. Mheshimiwa Rais, kutoka Ngaramtoni hadi hapa Mianzini Ngaramtoni kilomita 18 Barabara, Mheshimiwa Rais, mkandarasi yuko site. Mheshimiwa Rais, barabara aliyotaja Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kutoka Arusha Tengeru kwenda Buguni, tunavyoongea mkandarasi yuko site kufanya design tupate bei ili tuanze kuijenga barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara, sehemu ambayo inatupeleka kwenye madini ya Tanzanite. Mheshimiwa Rais, kutoka Kisongo kupita uwanja wa ndege wa Arusha kuja mjini, njia nne, mkandarasi anakamilisha design barabara nne. Na Mheshimiwa Rais, Tanganyika Packers barabara inajengwa sasa hivi kilomita 1.2, bado tatu kuunganisha kilomita 3 na hii ring road ambayo tayari tumeshaingiza kwenye budget hii inayokuja. Mheshimiwa Rais, barabara ya Longido Siha kilomita 38 tunavyoongea mkandarasi yuko site kudesign hiyo barabara ambayo itakuwa ni muhimu sana magari yanatoka Loliondo na ni muhimu sana kwa utalii kwenda mlima Kilimanjaro kuunganisha Arusha na mkoa wa Kilimanjaro kupitia Siha kilomita 38. Tunavyoongea mhandisi mshauri yuko site. Na barabara zingine Mheshimiwa Rais zilizotajwa tumezichukua na tutawasiliana wenzetu ambao hasa wanazisimamia hizi za barabara ambazo wote mtakubali kwamba Mheshimiwa Rais ameongeza hela nyingi sana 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 kuliko miaka yote kwenda kwenye barabara za vijijini, na ndio kwanza tumeanza. Kwa nini hakika Mheshimiwa mbunge hilo limepatiwa majawabu. Unajua fedha ambayo Mheshimiwa Rais ametoa kwenda kwenye barabara za TARURA. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Na kushukuru naibu waziri. Haya, ujenzi oye! Ndugu zangu, mmemsikia naibu waziri. Hajajibu lipi? Ngare na Nyuki. Haya, waziri Ngare na Nyuki, chukua maiki hapo hapo waambie.
Mheshimiwa Rais, barabara ya Ngerenyuki ndo kati ya zile barabara ambazo ziko barabara za vijijini za TARURA tumezichukua na tutazifikisha kwenye mamlaka inayohusika. Mheshimiwa Rais.
Haya, ni hivi, kuna barabara za TARURA na za TANROADS. Huyu ni wa TANROADS. Wa TARURA hayupo, lakini amebeba atakwenda kufikisha. Lakini nataka niwaambie jambo moja ndugu zangu. Unajua ni rahisi kusimama na kusema tunataka itoke wapi iende wapi, iunganishe wapi iende wapi. Kilomita 1 ya barabara ni sawa na gharama vituo viwili vya afya kujenga pamoja na vifaa, ni kilomita 1. Na mbunge anajua kwamba barabara zinachukua hela nyingi, lakini kwa wingi wa barabara ambao naibu waziri ameutaja, wakandarasi au wanakamilisha design zijengwe au yuko site, hii inaonyesha kwamba fedha nyingi tumezileta Arusha kwenye ujenzi wa barabara. Lakini mkumbuke kwamba Arusha sio mkoa peke yake Tanzania. Mikoa mingine pia inalia hali hiyo hiyo, na serikali kokote huko inatimiza hayo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, ni wahidi kazi itaendelea. Haya, tumsikilize naibu waziri wa fedha. Kuna mishahara ya mashamba yamelalamikiwa hapa na najua iko hatua nzuri, lakini tuambie.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia oye! Nani kama mama? Nani kama mama? Nikisema nani kama mama, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, niwaambie tu kidogo, ninamaanisha kwamba mama ulimwenguni ndo mtu peke yake mwenye uwezo wa kutafsiri kilio au chozi la mtoto wake kwa vitendo kabisa. Ushahidi wa hilo, mama mtoto akilia tu mara ya kwanza asema mtoto huyo anahitaji maji, anapewa maji, mtoto ananyamaza. Akilia mara ya pili, huyo anahitaji kulala, basi anatengenezewa, analala kweli. Akishtuka analia, asema huyu mtoto sasa anaumwa na kitumbo, ana vihomahoma kidogo, na kweli anapewa panado au marashi kule nyumbani, anatumia, anapoa, analala kweli. Kwa hiyo mama ana uwezo mkubwa sana wa kutafsiri kilio au chozi la watoto wake, na ndio maana leo hapa ikawa yuko tayari kusikiliza machozi ama kilio chenu. Mama Samia oye! Mimi langu ni moja tu, Mheshimiwa Rais, Ni madai ya wafanyakazi wa Kilflora. Mheshimiwa Rais, hili tumeshalifanyia kazi kama ulivyotuelekeza. Maelekezo yako uliyotupatia hivi karibuni tumeyafanyia kazi. Jumatatu na Jumanne timu yetu inakaa tena kikao, tunapata ushauri na kuhakikishia ndani ya mwezi huu jambo lao litakuwa limeshapatiwa ufumbuzi. Na kuhusu alilosema Mheshimiwa mbunge dadangu Zaituni kuwekeza katika mashamba yale, hilo tumelichukua na tunalifanyia kazi, na kwa ujumla tumeshakaa kikao pamoja na Wizara ya Kilimo. Mashamba hayo tutakabidhi Wizara ya Kilimo, Wizara ya Kilimo watajua hatua gani za utekelezaji. Na kushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru naibu waziri. Kiliflora oye! Aya, maji. Naibu waziri maji, karibu. Mtakuta na naibu waziri, manaibu waziri, kwa sababu mawaziri wangu nimeshawaambia wasambae huko wakafanye kazi zingine, mimi niambatane na manaibu mawaziri. Naibu waziri maji, karibu.
Asante Mheshimiwa Rais. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Naomba tupunge mkono kwa kazi nzuri mama anayotufanyia. Wanawake vigelegele kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Wakina kaka Miruzi, Arumeru oye! Arumeru oye! Usa River oye! Asante Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambavyo ameendelea kutuneemesha na kuendelea kutimiza majukumu yetu. Mheshimiwa Rais, kwa eneo hili la Usa River kama alivyoongea Mheshimiwa mbunge kaka yangu Dr. Pallangyo, ni kweli kwenye jimbo lake tumeshaleta fedha nyingi na miradi mingi ya maji, utekelezaji unaendelea. Tayari tuna mradi mkubwa wa Kibalo ambao uliweza kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru, zaidi ya milioni 650 ilitumika na tayari wananchi wanafurahia huduma ya maji safi na salama bombani. Yote ni mapenzi yako mema kuhakikisha wakina mama tunawatua ndoo kichwani. Wakina mama wenzangu, mpo? Furaha ya kutobeba maji ndoo kichwani mnayo hamna? Maeneo haya ya Usa River ni watoe hofu. Wakati mheshimiwa mbunge wenu anaongelea maeneo haya, tayari sisi tulishaongea. Tumesema bilioni 1 milioni 200 Usa River inakwenda kubaki salama kwa kupata maji safi bombani. Samia oye! Samia oye! Mheshimiwa Rais, huu mradi tunautarajia kufikia mwaka ujao wa fedha uweze kukamilika, lakini kwa kipindi hiki lazima tulete mradi ambao utaondosha changamoto na maumivu na machozi ya wana Usa River kupitia ule mradi wa Kibalo na kuagiza Managing Director wa AUWASA, hakikisha ule mradi ambao tulishaukamilisha Mwenge uliweza kuzindua ndani ya wiki 2, vuta yale maji yafike hapa, anza distribution kwenye maeneo yale yenye shida zaidi kuelekea kwenye maeneo ambayo yote yataweza kufikiwa. Hii kazi nina uhakika unaiweza, na tulishaongea toka majuzi nikiwa hapa Arusha, ninaamini sasa utakwenda kwa utekelezaji. Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mungu, zile fedha unazotupatia kwa upendo wako tunazitekeleza, tunazileta kwenye utekelezaji na zinazaa matunda. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mkoa wa Arusha ni moja ya mikoa ya awali kupata miradi mikubwa. Hapa tuna mradi wa zaidi ya bilioni 500, uko zaidi ya 98% za ukamilishaji. Eneo hili la Usa River vijiji 7 vinakwenda kunufaika. Bilioni 8 Mheshimiwa Rais, zile ulizotupatia wizara zinakuja Usa River. Nani kama Samia?
Bilioni 8, ndugu zangu wana Arusha, nyinyi wana mahesabu ya fedha, naamini ninapoongelea bilioni 8 mnanielewa. Vijiji 7 vinakwenda kunufaika maji safi na salama ambayo wataalamu wetu wamehakikisha hayana fluoride, tatizo ambalo limetutesa kwa muda mrefu, lakini sasa tumekwenda kutumia wataalamu wabobezi wetu, tumeweza kufanya utaalamu wa kuhakikisha mnakwenda kupata maji matamu yasiyo na fluoride, yasiyounguza meno, yasiyoharibu watoto wanaozaliwa na ulemavu. Tunaenda kufanyia kazi sisi kama wizara, kwa sababu mama anahitaji taifa lenye afya bora, na ndio maana akasema maji safi salama ya kutosha bombani tuweze kuwaletea. Sisi kama wasaidizi wake hatutamwangusha, wema wake tutawafikishieni. Wana Usa River, tukae tu mkao wa subira, tunakuja kutekeleza. Mheshimiwa mbunge, umeongelea kisima pale kwenye kituo chetu cha afya. Mheshimiwa Rais, wataalamu wetu wameendelea kufanya utafiti kwa sababu walihofu kupata maji yenye fluoride, lakini wako mwishoni kutoa majibu. Wakati wako mwishoni, mkurugenzi wa mamlaka ya maji, hili nalo nakuachia, usisubiri kisima. Ninaamini una alternative ya kuleta maji. Hizo wiki 2 haya yote mawili uwe umeyatekeleza. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Asante Mheshimiwa Rais kwa
Kushukuru naibu waziri. Mkurugenzi wa UWASA, hebu nyanyua mkono nikuone. Haya, una wiki 2. Kama nitatokea kuja hapa baada ya wiki 2, hii kero nisiikute. Asante sana. Naibu waziri ardhi, migogoro ya ardhi ni mpya, beba migogoro kaifanyie kazi, lakini wakusikie.
Arumeru oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Rais, ni kweli kama ulivyosema, mimi ni naibu waziri wa ardhi mpya. Nadhani nina siku 5 toka uteuzi umekamilishwa. Lakini Mheshimiwa Rais, nimeanza kazi na kazi itaendelea. Kwa ujumla wake, ukisikia waheshimiwa wabunge kwenye eneo la ardhi hawakuligusa sana kwa sababu tulikuwa tumeteta nao, na hivyo kuonyesha jinsi ambavyo tunachukua hatua. Na hapa Mheshimiwa Rais, tunalo shamba moja la Tanzania Plantation ambalo lilirudishwa mikononi mwa serikali, na hili katika kuligawa tumeligawa kwa bodi ya Mkonge, wakapata hekta 3,076, lakini TIC tukawawekea 1,355, na eneo hilo tukalitoa vile vile kwa wananchi 1,745 hekta za eneo hilo. Lakini tulipokuwa tunazungumza na mkuu wa mkoa, ikaonekana mkonge huko Arusha ni hadithi na ukweli sio hitajio lao. Kwa hiyo tumezungumza na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na atakuja kufafanua kubadili matumizi ya hii ardhi ili wananchi hawa ambao ni wakulima waweze kwenda kulitumia kwa matumizi mengine. Lakini tulikuwa na tatizo moja ambalo ni la mpaka kati ya Siha na Meru, ambalo hilo ugomvi wake ofisi ya mkuu wa mkoa, na tumeomba ushirikiano sana ili liishe. Watanzania ni wale wale ambao hawastahili kugombania ardhi, lakini mwenyekiti wao wa chama, Mheshimiwa mwenyekiti, ni huyu mmoja, mkuu wa mkoa ni mmoja. Kuwe na nini mpaka wananchi washindwe kufikia mwafaka? Kwa hiyo hili nitatoa ushirikiano kwa ajili ya wizara hii ya ardhi, kama ina sehemu inahusika hapo, tuweze kulimaliza mara moja, wananchi waendelee kufanya kazi zao. Tulikuwa na tatizo vile vile la upande wa mbuga ya TANAPA walipata eneo ambayo yalikuwa ni mashamba, na hili wananchi waliokuwemo mle ndani tumefidia watu wote, wameshapata fidia zao, na waheshimiwa wabunge na wananchi walikuwa wanaonyesha kwamba sasa na sisi tutafanywaje? Kwa kuwa tumeshawafidia kimsingi, kama kuna maombi mapya Tunaweza sasa tukapokea kupitia waheshimiwa wabunge na tukaangalia sasa namna bora ya kuwawezesha wananchi kufanya shughuli zao. Lakini kuna jambo liko pale Kia, Mheshimiwa Rais, ambalo ni eneo hili. Pale Kia ni eneo ambalo kuna wananchi ndani ya eneo la uwanja. Kimsingi nimezungumza na Mheshimiwa mbunge hapa nikamweleza kwamba lile eneo kimsingi ni mali ya serikali, na kama kuna maombi maalum yanayohusu lile eneo yawasilishwe kwetu tuyachakate, kwa kuwa bado tunagawagawa ardhi hizi zinazojitokeza, basi wale wananchi wapishe lile eneo. Tusiangalie Arusha na Kilimanjaro katika miaka 10 hii, tuiangalie katika miaka 100 inayokuja. Miaka 100 inayokuja hatutajua mpaka wa Arusha na Kilimanjaro, itakuwa ni majiji. Kwa hiyo kuhifadhi lile eneo litakuja kutufaa sana huko siku zijazo. Kwa hiyo niwaombe tu watulivu na waheshimiwa wabunge, tupo sisi, ndio majembe ya mama yanalima usiku na mchana, tushirikishwe kwa kila jambo. Na Mheshimiwa Rais, nikuahidi tu nitafanya kazi iliyokusudiwa kwenye wizara hii kwa kumshauri waziri wangu, lakini vile vile kutoa mchango kama Geoffrey Mizengo Pinda katika sekta hii ya ardhi. Asante sana.
Asante Naibu Waziri, labda niongezee kwenye hilo la pale uwanja wa ndege, ni kwamba serikali imekamilisha tathmini ya wale wote waliovamia pale. Pamoja na kwamba wamevamia, lakini serikali tumekubali kulipa fidia ili waachie lile eneo. Tathmini imeshafikishwa serikalini, nadhani ni kama bilioni 11, ni bilioni 11 serikali tunakwenda kulipa ili wale watu waachie lile eneo wakatafute makazi maeneo mengine. Ni wavamizi, lakini tutalipa fidia kwa sababu walishajenga nyumba zao za kuishi pale. Kwa hiyo hiyo ndio kuhusu uwanja wa ndege. Sasa tumsikilize Waziri wa Kilimo.
Arumeru oye! Kama unamuelewa mama, nyosha mkono, usiponyosha we mchawi. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Meru, Mheshimiwa Rais, wilaya ya Meru ni moja kati ya wilaya za uzalishaji, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wabunge wote wawili wa eneo hili na mkoa wa Arusha wamekuwa wakifuatilia sana changamoto zinazokabili mashamba 7 ambayo yako katika mkoa wa Arusha. Moja ya shamba hilo ni shamba la Kili Flora, na hapa nimeona bango la wananchi ambao ni wafanyakazi wa Kili Flora. Kama alivyosema naibu waziri wa fedha, wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais, ulivyotuagiza, tulikaa waziri wa fedha, mimi mwenyewe, katibu mkuu Wizara ya Fedha, TR na waziri wa viwanda na biashara, tukakubaliana mashamba yote ambayo serikali iliyachukua kama hili shamba la Kili Flora ambalo Mtanzania na mwekezaji kutoka nje walipewa mkopo kupitia TIB kwa dhamana ya serikali, lakini fedha zile hawakuwekeza. Mwisho wa siku miradi imekufa, mashamba yale yanarudishwa Wizara ya Kilimo, na sisi Wizara ya Kilimo tutayatangaza hivi karibuni kwa ajili ya kuanza shughuli za uzalishaji, na tutawahusisha viongozi wa mkoa na wilaya husika kwa ajili ya planning. Tumekubaliana tutakutana hivi karibuni na mkuu wa mkoa akiwa na timu yake ili tuweze kuanza kuyatumia mashamba mawili. Kati ya mashamba 7, Mheshimiwa Rais, mashamba 5 yana kesi bado mahakamani, mawili ndiyo hayana kesi, mojawapo la Kili Flora. Niwahakikishie wananchi na hasa wafanyakazi wa Kili wanadai bilioni 3.4 kwa ujumla madai yao. Tutakaa na wenzetu wa hazina, ikibidi sisi Wizara ya Kilimo tutaweka fedha kwenye bajeti yetu ili hawa wananchi walipwe haki yao Waondoke, mengine tutabaki na shareholders, tutaendelea kushughulika nao waliokuwa wanamiliki mashamba hayo. Mheshimiwa Rais, vile vile shamba la TPL ambalo amelitaja Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, wameturudishia sisi Wizara ya Kilimo, tumepewa eka 3,000. Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie wananchi wa Meru, tumekubaliana na mkuu wa mkoa kwa kuwa zao la katani na ukifananisha mazao ya horticulture, mazao ya horticulture kwa maana ya mboga mboga na matunda yana thamani kubwa kuliko haya mazao mengine. Tumekubaliana na mkuu wa mkoa hizo ekari 3,000 tutaziweka katika mfumo wa block farm, na tutakaa na mkoa, tutawapanga wananchi, tutahakikisha tunaanza kuzalisha mazao ya mboga mboga na matunda ili uchumi wa wananchi na hasa vijana wa Meru waweze kupata ardhi katika eneo lao, na tutatumia mfumo ambao umetuelekeza wa BBT katika hizi heka 3,000 zilizoko hapa, na tutawapa kipaumbele wananchi wa wilaya ya Meru na mkoa wa Arusha kwa ajili ya kufanya shughuli za uzalishaji katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, jambo jingine, ulitupa maelekezo maeneo yaliyokumbwa na ukame mwaka jana tuwawekee vituo vya kuuza chakula. Katika wilaya hii ya Arumeru, Mheshimiwa Rais, vipo vituo vitatu ambavyo viko jimbo la Arumeru Magharibi, na maeneo hayo ni maeneo ya Mushono, Mukulati, na sasa hivi tunauza mahindi kwa bei ya shilingi 880 wakati bei ya sokoni ni 1,100. Sisi serikali tunauza kwa shilingi 880. Nimepokea ombi kutoka kwa mbunge kwa kuwa wilaya ya Monduli na maeneo ya Longido tunauza kwa shilingi 700. Nataka nitumie nafasi hii kumwagiza mkurugenzi wa NFRA wabadilishe bei ya eneo hayo na kuanzia kesho wauze bei sawasawa na eneo la Monduli ili wananchi waweze kupata mahindi vizuri. Lakini la msingi ambalo nataka niombe Mheshimiwa Rais mbele yako, leo tumemkamata viongozi fulani huko Babati wakishirikiana na watumishi wa NFRA. Tayari wako kituo cha polisi Babati wakihujumu mahindi ambayo tunawauzia wananchi na wao kuyachukua na kuwapa wafanyabiashara. Nimekubaliana na mkuu wa mkoa, mfanyabiashara yoyote atakayekamatwa kanunua mahindi ya NFRA kayaweka nyumbani kwake atakamatwa, atapelekwa katika vyombo vya dola na serikali itataifisha hayo mahindi kama tulivyoyachukua tulioyakamata pale Babati. Mheshimiwa Rais, eneo hili ni la kilimo na serikali inatoa ruzuku. Ukanda huu mvua zinaanza Machi. Kwa mujibu wa taarifa ya TMA, mamlaka ya hali ya hewa, tunaweza kupata mvua chini ya wastani. Niwaombe wananchi wa huku, limeni maharage, yapeni maharage kipaumbele na mahindi yafate kipaumbele cha pili kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini tunatoa ruzuku ya mbolea na mchakato wa kutoa ruzuku kwa maelekezo ya Rais unaendelea. Mheshimiwa Rais, nataka nikupe taarifa leo tumemkamata mtu kule Njombe, ndani ya ghala lake kaweka mbolea na humo humo kachukua mifuko ya mbolea ameweka mchanga ndani ya mifuko ile. Mkuu wa mkoa wa Njombe na kamati ya ulinzi nimeongea nao sasa hivi, nimewaambia wamkamate yule mwenye kiwanda, wamkamate mwakilishi wake, wafunge lile ghala, wawapeleke kwenye vyombo vya dola. Huu ni uhujumu uchumi kama uhujumu uchumi mwingine yoyote. Na nimemwagiza katibu mkuu Wizara ya Kilimo, kampuni hii ruzuku yake yote ambayo alikuwa anastahili kulipwa tunaisuspendi kwanza, tunafanya uchunguzi kwa kuwa mfumo unatuonyesha jina la mkulima na aina ya mbolea aliyonunua. Tutawapitia wakulima wote nchi nzima walionunua mbolea hii kwenda kuangalia kama kuna yoyote aliuziwa mbolea substandard ili tuweze kuchukua hatua. Nimesema ndani ya vikao na nasema mbele yako, hatutajali umewekeza mtaji wa kiasi gani, Ukihujumu mbolea ya mkulima, tutakufutia leseni, tutakufuta kwenye sekta ya mbolea, hata uwe mkubwa, uwe kampuni ya kimataifa. Mchezo wa kuchezea wakulima katika nchi hii umefika mwisho. Mheshimiwa Rais, inasikitisha, tunawalipa haki zao. Wakileta claim mpaka sasa tumeshalipa bilioni 75 na bado tunaendelea kulipa, kwa kuwa walikuwa hawajui mfumo wa safari hii ni wa digitali, kwamba unamjua kuanzia aliyeileta mbolea mpaka aliyeitumia na shambani kwake. Na kwa kuwa tumewasajili wakulima, nataka niiambie kampuni hii kwanza, TFRA haitolipa ruzuku yake hata mia mpaka tujiridhishe tani 10,000 walizosambaza mpaka leo ni kiasi gani kimeenda kumwathiri mkulima. Tukikuta mfuko yoyote mkulima ameathirika, hiyo imekula kwake, ni hasara yake, taifa hili halitomlipa hata shilingi 100. Niwaombe mawakala na niwaombe wakuu wa mikoa, mna haki ya kwenda kufanya uchunguzi wa kushtukiza. Nimeambiwa mkurugenzi wa TFRA na meneja wa kanda ya nyanda za juu kusini, eti baada ya kugundua kwamba kwenye ghala kuna mbolea feki, wamefanya utaratibu wa kumpiga faini ya milioni 30. Hiyo ni hatua moja. Hiyo milioni 30 mimi kama waziri sijui, na hapa ndio Mheshimiwa Rais unakuta matatizo ya sheria tulizonazo. Mwizi anapata dirisha la kutokea, mhujumu uchumi anapata dirisha la kutokea. Tunaheshimu utawala wa sheria, lakini nataka niwaambie kwenye kilimo, kama unajiandaa kupiga dili, tafuta biashara ingine. Mheshimiwa Rais, mbunge ameomba miradi ya umwagiliaji. Nataka nimwombe mkurugenzi wa halmashauri ya Meru kwamba angalieni maeneo yote ambayo yanafaa kwa ajili ya kufanya miradi ya umwagiliaji, tukae tufanye kazi pamoja. Mradi wa vijana, Mheshimiwa Rais, mkoa wa Arusha tumeteua vijana 12 katika vijana wa kwanza. Nataka niwaambie vijana wa Tanzania walioomba 20,000, tumechukua vijana 812 na huu sio mwisho. Tunapomchukua hatutaki kwenda kumfundisha alafu arudi mtaani hana shamba. Unaenda kwenye mafunzo miezi 4, ukimaliza unakabidhiwa shamba lako. Kwa hiyo tutaendelea kuwachukua kwenye database mliofanya maombi. Niwaombe, endeleeni kuwa na subira. Wa kwanza 800 wanaenda kwenye masomo, serikali inamlipia chakula bure, malazi bure, masomo bure. Ukitoka hapo unapewa ardhi isiyozidi ekari 10, unapewa hati ina miundombinu ya umwagiliaji, ili tuwe wazalishaji, kwa sababu bila ya ardhi miaka 20 ijayo taifa hili vijana watakuwa manamba. Mama Samia ameamua kijana wa Kitanzania aende kufanya shughuli za uzalishaji na serikali inaweka fedha. Kama wewe huna mpango wa kulima, tarehe 17 tutakapowaalika Dodoma, wewe usije, ili hiyo nafasi tumpe kijana mwingine mwenye nia. Na washukuruni sana, asanteni sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru waziri. Waziri, kuna mtu ana taarifa pale, naomba muone. Huyo hapo amenyosha mkono. Nadhani tumemaliza kutoa ufafanuzi wa yote, si ndio? Kuna moja la mji huu kuwa mji kamili. Mheshimiwa mbunge aliotoa hiyo ombi anaelewa kwamba kwa kipindi hiki tumesema kwanza tunashughulikia kupeleka pesa kwenye maendeleo ya wananchi na hatukati maeneo ya utawala, kwa sababu kukata maeneo ya utawala ni kuongeza gharama kwenye utawala na kunyima fedha kwenda kwa wananchi kwenye maji, kwenye elimu, kwenye umeme na mambo mengine, au kutoa ruzuku ya mbolea. Kwa hiyo tunazuia maeneo ya utawala ili hiyo fedha ikahudumie wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge umesema watu wako wakusikie, nami najibu watu wasikie kwamba kwa sasa bado kukata maeneo ya utawala. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo ni washukuru, niwahakikishie tuko vyema kwenye uchumi, tuko vizuri vizuri sana kwenye maendeleo ya jamii, maendeleo ya watu, maji, umeme, elimu, afya, Na mambo mengine namna hiyo, tuko vizuri. Tunajitahidi sana kuimarisha miundombinu ya maeneo hayo ili wananchi wapate huduma kwa karibu zaidi. Lakini kwenye siasa na kwenyewe tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Nadhani lile tendo la juzi la mtu wao wa kanda hii kurudi nchini na hakuna kilichotokea inaonyesha kwamba siasa zetu ziko imara sana. Ziko imara sana. Mtanzania yoyote awe chama chochote cha siasa, tunachotofautiana ni mawazo tu na fikra. Lakini pia mimi sichukulii wapinzani kama maadui, na wachukulia kama watu watakaonionyesha changamoto zilipo nizitekeleze ili CCM imarike. CCM oye! Kwa hiyo mdogo wangu amerudi, ameniambia mama nataka kurudi, nikamwambia rudi. Kasema mama nina kesi, nikamwambia nazifuta, rudi. Amerudi, tuimarishe siasa, si ndio? Mwanamme ni yule anayejiamini, mwanamke ni yule anayejiamini. Kwa hiyo kwenye uwanja wa siasa tunajiamini, tuko vizuri na tutakwenda vizuri. Sasa ndugu zangu, niwashukuru sana. Na washukuru watoto wangu wa bodaboda. Bodaboda mpo? Wamenisindikiza kutoka mjini mpaka hapa. Mwendo ni huo mpaka 25 wanangu. Na watambua mwendo ni huo huo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ndugu zangu wa Arumeru, nawashukuru sana. Sana sana. Nimesema nisimame tusalimiane, niwasikilize changamoto zenu, tumezisikia, tunakwenda kuzifanyia kazi na kazi iendelee. Sasa nimeona watu hapa na naomba sana mniruhusu niteremke nisalimie. Kuna watu hapa mbele nimeona nisalimie, lakini wakati nahutubia kuna kachanga kalilia pale, nikaonesha hebu kigaieni maji, jua ni kali. Sasa kile kachanga hebu kasogezwe pia nikione. Naomba mniruhusu niteremke nisalimie. Nimsalimie mshiri mkuu jamani, si ndio? Amenipungia tu usinga, lakini ni vizuri na heshima nimsalimie. Kwa hiyo mniruhusu niteremke nikasalimie.
Tanzania juu juu, rais wetu yuko juu, tuna imani nawe rais wetu, mchapa kazi sana, shika jembe twende, Mama Samia, mama rais wetu, oh yeah, oh yeah,
Yuko kwenye gari sasa.
Eh, ashachukua. Wewe tulia. Wewe sikiliza, mimi.